Hii umeathiri sub county nyingi sana, lakini haswa ndani ya Ganze constituency ukame huu umesambaa kwa kasi sana. Hasa tukiangalia hapa upande wa Palakumi, leo tumekita ange katika Palakumi zone na tumeona kuna vijana wenye wamejitokeza kufanya ujenzi wa wazee wenye ambao hawajiwezi na wale wajane wenye ambao hawana watoto. Na vijana hawa walijitokeza kitambo sana. Tumewafuatilia kuanzia mwanzo mpaka saa hii, tumeona wamewachimbia kisima, manake ukame huu hakuna maji, hakuna chakula na hakuna hata mahali kwa kupanda. Kwa hivyo tungeomba mpigaji picha wangu aonyeshe kazi yenye imefanywa pale na hawa vijana ambao wamejiamini na wameamini kuwasaidia hawa wazee. Na tutaongea na mmoja wao atuelezee ni kwa nini wameamua kufanya hivi. Ngoja. Kama tulivyokuambia, tutakuwa na mahojiano na kijana wa kiongozi mwenye ameamua kutengeneza grupu hii kuamua kusaidia wazee. Kwa jina lako unaitwa nani?
Mi naitwa Boniface Kisao, ni scout wa Ganze constituency ndani ya Jaribuni.
Na ni kwa nini mmeamua kutengeneza mradi huu kuwasaidia hawa wazee isipokuwa ni serikali ifanye hivi?
Sisi kama wa scout tumeamua kujitolea kusaidia wazee kwa sababu wazee kama wale wazee wamezeeka sana na hawajiwezi, na umri wao pia umezidi miaka 100 na ambao nyumba zao ni hizi zimeharibika, ambao tukaamua sasa tuweze kuwasaidia kwa sababu nyumba kwa mfano ikianguka na yeye yuko hapo ndani, kwenye inaweza sababisha majanga sana huku Ganze.
Na pengine malengo yenu kama hii group yenye mliunda, malengo yenu ni nini? Mmeamua kusaidia tu hapa nyumbani ama huwa ni kawaida yenu tu?
Sisi kama scout, hii ni moto yetu kubwa huwa ni service, ambao huwa tunaamua kusaidia Wakenya wote, ambapo sasa juzi juzi tu tulikuwa tunasaidia wajane wengine tukawajengea nyumba pia, ambapo sasa hii tukitoka hapa tunaenda tukachimbe kisima mahali hapo mbele ambapo kitasaidia watu kama hao wazee wapate maji, sababu kama huku Ganze kuna shida ya ukame sana na maji pia hakuna. So tukichimba hicho kisima watakuwa wanaweza kupata maji kwa urahisi.
Na pengine nikuulize, tokea mwanze huu mradi, kuna mtu yoyote ama kiongozi yoyote alimfuata akamsaidia ili muende pamoja ama hakujajitokeza mtu?
Viongozi wa serikalini bado, lakini kuna mtu ambaye sasa hivi tuseme yeye ndo anatusaidia kwa mfano kwa kununua mabati ya kusaidia kujenga hizi nyumba na materials, yuko ambaye anatusaidia.